Puskas sio aina, Puskas ni level. Kwa kuna goli lolote likiwa zuri, ile unaweza kaita, ukianza kucompare sana unaweza kusema ile goli lina level ya Puskas ambayo ni level ya FIFA. Na wengine wakasema kwamba huenda hata likaingia likachukua tuzo hizo za Puskas ambazo ni FIFA huwa wanatoa baada ya mwaka, wanachukua magoli 9 bora duniani na hawaangalii. Mtu anaweza akakwambia, kwa ligi yenyewe ya Tanzania goli ya Puskas. Sasa wao waangalii ni mechi inachezwa wapi, ni ligi gani, ligi namba ngapi kwa ubora, ni ligi yoyote. Hata Tanzania hapa wana uwezo wa kuchukua goli hilo la Puskas na kwenda kuliweka kwenye ranki za level za Puskas, FIFA Puskas Award ambazo zinatolewa kila baada ya mwaka. Ukiangalia goli hilo la Clatous Chota Chama limefungwa katika ligi ya Tanzania, lakini vigezo ambavyo wanaangalia ni ugumu wa goli, ubunifu wa goli, creativity, anaangalia pia uzito wa mashindano kwa maana ya mechi. Puskas limetokana na mchezaji wa Hungary ambaye alikuwa anajulikana kama Ferenc Puskas. Huyu Ferenc Puskas alikuwa ni mchezaji ambaye anafunga magoli mazuri zaidi, alikuwa anafunga magoli mazuri kila yani enzi zake za ubora, yeye alikuwa akitupia goli, anatupia magoli makali kweli kweli, alikuwa anaga mambamba. Sasa kutokana na FIFA kutaka kumwenzi Puskas, basi ndio maana magoli mazuri yote yakawa yanaitwa Puskas. Yes, kwa hivyo bwana jamaa wetu huyu Puskas alikuwa ni hatari zaidi huko, ni huko Hungary huko. Jamaa anapiga boli balaa.